Kuna suala jana niliulizwa, hukumu atabarruu bil a'dha, mtu kujitolea viungo, yani ukampa mwenzako figo, mwenzako ini, mwenzako mato, mwenzako mkono, je, yafaa? Na kupokea au kumpa kwa Muislamu damu, tolea damu, kumpa Muislamu, kumpa kwa Muislamu, kutukua ya Muislamu, kutokoa kwa Muislamu. Wanazuoni wana ikhtilafu katika masala kama haya, lakini wengi wao wamenena yafaa kwa sharti mbili. Yafaa kwa sharti ngapi? Huwa hatuangalii dini yoyote, lakini sharuti ziwe ni mbili. Anayetoa kile kiungo awe hatodhurika, na anayepewa atanufaika. Sharti ngapi? Sio mimi nimempa ni spare. Anayetoa hatodhurika, yani madhara baini. Unajua kuna madhara mutawaqi, ya aweza atakuwa na udhaifu. Ukitoa na udhaifu wadhufika, sasa si mtu tena wewe, hapa tukwambie. Lakini aweza mbeeni huko akizeeka, unataka ubaki mpaka ufe bado ngangari tu namna hii? Kuna wakati itakufikia. Wa minhum man yuraddu ila ardhali al-umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, na wakati utafika sasa wewe huwezi tena. Kwa hiyo ikiwa mwenye kutoa hadhuriki na mwenye kupewa atanufaika, hapa yafaa kumsaidia mwandani wako. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani wa ma'siyati rasul. Naam. Sasa.